A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, tukiwa tumo ndani ya mwendelezo wa darsa yetu ya kitabu hiki cha Bidayatul Hidaya, kitabu kilichoandikwa na mwanawachuoni Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Tulikuwa tukifundishwa dua ambazo mtu anatakiwa azisome baada ya sala ile ya alfajiri. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuomba zile dua, kuna mwongozo ambao Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala anautoa hapa. Anasema waltakun awqatuka, na uwe muda wako, baada salati, baada ya sala, ila tului shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua, muwazzaatan, umegawanywa, ala arba'i wadhaifa, juu ya majukumu manne. Maana tushamaliza kusali sala ya alfajiri, umeshaomba hizo dua ambazo tumetakiwa tuombe. Shekhe anasema cha kufanya ni ugawe sasa muda wako kutoka muda ule wa alfajiri mpaka kuchomoza jua katika majukumu manne. Usiende tu kitambo kile nacho pia unatakiwa ukipangie ratiba baina ya sala ya alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua. Kwa kuna ratiba maalumu umeipanga. Sasa ndo anakusaidia, anasema waltakun, na uwe auqatuka, muda wako, baada salati, baada ya sala ya alfajiri, ila tului shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua, uwe huo muda wako muwazzaatan, umegawanywa, ala arba'i wadhaifa, juu ya majukumu manne. Akasema wadhifatun, jukumu la kwanza, fi da'awati, ni kuhusiana na dua. Kwa hiyo upange ratiba baada ya sala ya alfajiri pale uonao muda ambao utakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali. Ndio wadhifatun, jukumu la kwanza, fi da'awati, ni kuhusiana na dua. Wa wadhifatun, na jukumu la pili, fil adhkari, ni kuhusiana na nyiradi, watasbihati, na tasbihi. Kwa hiyo ratiba ya pili iwepo umejipangia muda ambao utakuwa unaleta adhkari mbalimbali sambamba na tasbihi mbalimbali. Hilo jukumu la pili. Lakini Sheikh akasema watukariruha, na utazikariri hizo nyiradi na tasbihi, fi musabbahatin, kwa kutumia tasbihi. Na zama hizi kuna mitasbihi ya aina mbalimbali, kuna ya saa, kuna ile ya nyuzi. Almuhimu utatumia mtasbihi wowote ambao wewe mwenyewe utaamua kuutumia katika kuhisabu zile nyiradi zako na tasbihi zako. Kwa hiyo wa wadhifatun, na jukumu la pili, fil adhkari, ni kuhusiana na nyiradi, watasbihati, na tasbihi, watukariruha, na utazikariri hizo nyiradi na tasbihi, fi musabbahatin, kwa kutumia tasbihi. Tayib. Wa wadhifatun, na jukumu la tatu, fi qiraati alquran, ni kuhusiana na usomaji wa Quran. Pia iwepo ratiba yako ya kusoma Quran kabla jua halijachomoza. Moja, uwe na ratiba ya kuomba dua baada ya sala ya alfajiri, uweke muda huo. Ya pili, uwe na muda umeupanga kwa ajili ya kuleta nyiradi mbalimbali, lakini pia katika muda huo huo uwe na ratiba ya kusoma Qur'an, angalau japo juzu moja au japo karatasi moja. Almuhimu, kutokana na yale majukumu yake mtu ataangalia ratiba zake, kama atawahi kusoma juzu na asome, kama ataona labda majukumu ya kazi yamemzonga, lakini asikose japo kusoma Qur'ani kidogo, uwe na ratiba hiyo. Tayib, kwa anasema Wa wadhifatun, na jukumu la tatu, fi qiraati alqurani, ni kuhusiana na usomaji wa Quran. Wa wadhifatun, na jukumu la nne, fi tafakuri, ni kuhusiana na kufikiria. Pia upate muda uwe unawaza na kufikiria mambo mbalimbali ambayo yeye atatufundisha nini unatakiwa uwe unafikiria. Sasa shekhe akasema fatafakkar, basi fikiria, fi dhunubika, kuhusiana na madhambi yako ambayo tayari umeshayafanya, wa khatayaka, na makosa yako mbalimbali ambayo uliokwisha yakosea. Kwa tafakuri yako upate muda wa kukaa ukawaza ni kiasi gani ulishakosea kwa Mwenyezi Mungu, ni madhambi gani umeshayatenda, ni makosa mangapi umeshakosea, ili urudi kwa Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, ulete istighfari kwa wingi. Hii ni ratiba ambayo mtu anatakiwa aende nayo baina ya sala ya alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua. Tayib, kwa anasema fatafakkar, basi fikiria, fi dhunubika, kuhusiana na madhambi yako, wa khatayaka, na makosa yako ambayo tayari umeshakosea. Lakini pia wataksirika, na uzembe wako ulioufanya, fi ibadati maulaka, katika kumwabudia Mola wako. Umeshafanya uzembe mara ngapi? Umeshafanya upungufu wa ibada mara ngapi? Kuna sala ngapi zimekupita katika umri wako toka kubale? Kuna fursa ngapi za kheri zimekupita, watu labda kuhudhuria madarasani? Kiufupi, yale mambo ya kheri yaliyokupita ukafanya uzembe, pia nayo unatakiwa ufikirie, kwa sababu fursa hairejei mara mbili kwa mwanadamu. Hii fursa ambayo unaona unaipata, umeamka salama ukapata muda dakika 10 20 ukawa kuzitumia hizi, mtu atakuja kuzijutia. Sasa ndio shekhe anakusisitiza hapa pia uwe na mawazo na kufikiria kwamba umeshafanya uzembe mkubwa katika ibada mbalimbali ambazo hukuzifanyia kazi. Kwa na hili pia ulifikirie ili usirejee tena kwenye uzembe kama huu. Wa taksirika, na uzembe wako, fi ibadati maulaka, katika kumwabudia Mola wako. Lakini pia wataarudhika, na kujiorodhesha kwako, liiqabihi, katika adhabu zake, alalimi, zenye kuumiza. Ile kwamba unapotenda dhambi ni dhahiri kwamba na wewe umeshajisajili katika watu ambao watakwenda hapo wataenda kupata adhabu za Mwenyezi Mungu. Sasa na hili pia ulifikirie kwamba mimi kuna dhambi fulani nimetenda, na dhambi yoyote mtu anapoitenda anaorodheshwa katika daftari la watu watakaokwenda kupata adhabu za Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa mawazo haya unayo, ndo utapata fursa sasa ya kurudi ukamwomba Mwenyezi Mungu, ukamwambia Mungu, niondoe katika orodha hiyo ya watu ambao wanastahiki adhabu zako, nirejeze katika orodha ya watu watakaostahiki rehma zako. Hili pia unatakiwa ulifikirie sana. Wataarudhika, na kujiorodhesha kwako, liiqabihi, katika adhabu zake Mwenyezi Mungu, alalimi, zenye kuumiza. Wasukhtihi, na kwenye hasira zake, aladhimi, zilizokuwa kubwa. Yani pia na hili ufikirie kwamba tayari umeshajiorodhesha katika watu watakaochukiwa na Mungu, watakaokasirikiwa na Mwenyezi Mungu kwa hasira zilizokuwa kubwa, ili upate nafasi urudi tena umwambie Mungu, ya Rabbi, nitoe katika orodha ya watu uliowakasirikia, niingize katika orodha ya watu ambao unawapenda na utawarehemu. Kwa pia wasukhtihi, na ufikirie kujiorodhesha kwako katika hasira zake Mwenyezi Mungu, aladhimi, zilizokuwa kubwa. Hii ndiyo ratiba ambayo shekhe anatufundisha na anafundishwa kila mtu ambaye anataka afike kwenye kilele cha uchamungu baina ya sala ya alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua, haya ayatekeleze. Kwa hiyo kuna muda anaomba dua tu, kuna muda analeta tasbihi tu, kuna muda anasoma Qur'ani tu, lakini pia kuna muda anafikiria mambo kama haya ambayo shekhe ameyataja. Alafu shekhe anaendelea kusema watarattab, na upangilie pia auqataka, muda wako, bitadbirika, katika kuyapangilia kwako, aurada, kama majukumu yako, fi jamii yaumika, katika siku yako yote. Pia uwe na ratiba nyingine umejipangilia kuanzia asubuhi, labda ndo saa 1 jua limeshatoka, mpaka itafika usiku, Hii ratiba yako ya siku ile uwe umeipanga. Unajua wingi wetu sisi hatuna zile ratiba za maisha yetu, ndio maana unakutia mtu mara anaingia kwenye mambo ya ajabu ajabu. Lakini kama utakuwa na ratiba maalum kwamba labda baada ya saa 1 nitakimbilia kazini kwangu, alafu nitafanya jambo kadha, nitafanya jambo kadha, nitafanya jambo kadha, mpaka utafika muda wako usiku, wallahi utakuwa umeepukana na mengi katika yale mabaya. Kwa hili pia anatunase, isio umeamka asubuhi hujui ratiba yako ni ipi. Sawa, mnamkutia mtu kaamka asubuhi mara ndo anakimbilia maskani. Sasa hujapanga lolote la kufanya. Natakiwa una ratiba ya siku yako yote ile toka asubuhi mpaka utaingia usiku. Wanasema watarattab, na upangilie auqataka, muda wako, bitadbirika, katika kuyapangilia kwako, auradaka, majukumu yako, fi jamii yaumika, katika siku yako yote. Lengo litadaraka, ili uyawahi, bihi, katika hiyo siku yako, ma farrakta, yale uliyoyapindukia, min taksirika, katika uzembe wako. Yani utakapopanga ratiba ya mchana wako wote mpaka ufika usiku wako, hii itakusaidia kuyawahi mambo ambayo tayari uliyafanyia uzembe wewe, labda katika siku zilizopita huko nyuma ulikuwa huna ratiba nzuri, kwa hiyo kuna mambo uliyafanyia ya ajabu ajabu, kuna kheri nyingi zilikupita. Lakini utakapoweka ratiba maalum sasa, hii itakusaidia kuyawahi yale ambayo zamani ulikuwa huyafanyi. Tujalie labda wewe ulikuwa huhudhurii darsa, sasa ukasema kuanzia sasa na mimi labda asubuhi ninakwenda zangu baharini mathalan kwa sisi wanyonge, au nakwenda zangu kondeni, lakini nikirudi kondeni, ratiba yangu inayofuata baada ya dhuhuri ni kupumzika nyumbani, labda kulala. Nikitoka la asiri naingia labda darasani, sio nakimbilia vijiweni kutia stori, takimbilia kuna darasa inaendeshwa la asiri, takaa darasa hiyo mpaka baina ya magharibi, labda nitarudi nyumbani kuhakikisha mafuta ya taa nyumbani yashanunuliwa, au kama hamna nikanunue. Na baada ya sala ya magharibi labda narudi tena darasani mpaka baina ya Isha, tutasali Isha, alafu narudi zangu nyumbani kupumzika. Afadhali labda uwe na vitu kama hivi, vitakusaidia ili kuwahi ule muda ambao zamani ulikuwa ukikaa baina ya alasiri mpaka magharibi kutia story tu maskani, utakuwa sasa unawahi zile nafasi ambazo ulizipoteza fursa yake. Ndo anasema litatadaraka, ili uyawahi au uwahi na uyadiriki, bihi, katika siku hiyo, ma farratta, yale uliyoyapindukia, min taksirika, katika uzembe wako ulioufanya. Lakini pia chengine, watahtariza, na ili uweze kujikinga, min taarudhi, na kujiorodhesha, lisukhti llahi, katika hasira za Mwenyezi Mungu, alalimi, zenye kuumiza. Na hii itakusaidia pia uweze kujikinga sasa, usije ukaingia tena katika yale mambo ambayo Allah yanamchukiza, yanamkasirisha, hatimaye atakufanya uje upate adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake anachokusudia Sheikh, mtu yoyote ambaye anakosa ratiba ya siku yake ile, mara nyingi atapata na fursa ya kufanya madhambi, kwa sababu hajui nini afanye. Atasema acha nikakae maskani. Akikaa maskani, aidha atasengenya yeye au atasengenya watu, na yeye atakuwa msikilizaji wa usengenyaji kama ule. Kwa Sheikh anasema watahtariza, na ili uweze kujikinga, min taarudhi, na kujiorodhesha, lisukhti llahi, katika hasira za Mwenyezi Mungu, alalimi, zenye kuumiza, fi yaumika, katika siku yako hiyo. Lakini jengine, watanwi, na unuie pia, alkhaira, kheri, lijamii lmuslimina, kwa Waislamu wote. Pia na hili unapoamka au unapokuwa tayari unaanza pilika zako, unatakiwa utie nia kwamba siku yako yote ile insha Allahu taala hutomfanyia maudhi Muislamu yoyote, utajitahidi kuwatendea kheri Waislamu wenzako. Uweke nia kama hiyo pia. Watanwi, na unuie pia alkhaira, kutenda kheri, lijamii lmuslimina, kwa Waislamu wote. Hii nia hii uwe nayo, sio unaamka asubuhi unasema leo fulani ndio nitamalizana naye katika lile tulilokosana. Hapana, kama Muislamu natambua ukiamka tu utie nia ya kuwatendea watu kheri, usiweke mafundo na visasi ukasema leo ndo nitatekeleza ile azma yangu mbaya. Lakini pia wataazima, na uazimie, yani ukusudie, alla tashtaghila, ya kwamba hutojishughulisha, fi jamii naharika, katika mchana wako wote, illa bitaati llahi taala, isipokuwa katika taa za Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Na hili pia uwe na azma hii na malengo haya na makusudio haya kwamba leo siku yangu insha Allahu taala nitajitahidi mchana wangu wote huu katika pirika nitakazoshiriki iwe ni pirika ambazo zile ambazo zinaridhiwa na Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo pia wataazima, na uwazimie, maana yake ukusudie pia kwenye nafsi yako, alla tashtaghila, ya kwamba hutojishughulisha, fi jamii naharika, katika mchana wako wote, illa bitaati llahi taala, isipokuwa ni katika taa za Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Tayib. Shekhe pia anaendelea kusema, anasema wa tufassila fi qalbika at-taat. Inaonekana watufadila, na uzifadhilishe, yani uzipe kipaumbele, fi qalbika, katika moyo wako, at-taati, taa. Siku zote kwenye moyo wako, fikra zako, mambo unayotakiwa kuyapa kipaumbele na kuyafadhilisha iwe ni taa za Mwenyezi Mungu, ndio uone kitu bora kuliko kitu chengine chochote. Watufadhila, na uzifadhilishe, yani uzione bora, fi qalbika, ndani ya moyo wako, ataati, taa. Usije ukaona bora season kama watu wengi walivyoathirika ulimwengu huu, au tazama ma season au siasa au mambo mengine ya kidunia zaidi. Shekhe anakunasihi la kuliona bora ndani ya moyo wako si jengine isipokuwa ni taa za Mwenyezi Mungu, allati, taa ambazo tuqaddiru alaiha, utaweza kuzitekeleza. Zile ambazo unahisi utaweza kuzitekeleza, basi hizo ndo uzipe kipaumbele. Sema mimi kwenye maisha yangu labda sala ama kusoma Qur'ani ama jambo fulani, kile ambalo unalihisi hili naliweza, basi hilo ndo ulipe kipaumbele zaidi kuliko jambo jingine lolote. Lakini pia watakhtara, na uchague katika hizo taa, afdalaha, zile bora zao. Taa ziko nyingi, lakini unaweza kutazama kutokana na muda. Mathalan ya maneno, tujalie asubuhi saa 3 3 4, ukisema nisome Qur'ani ama nisali salatu duha, ni bora uswali salatu duha kwa sababu ndio yenye ratiba muda ule. Kwa utaangalia lile ambalo hili kwa muda huu ndio bora zaidi kulifanya kuliko hili, basi itabidi ushughulike na hilo. Mathalan ya maneno, umetokezea msiba kwa jirani yako pale, na halafu huku na ibada nyingine unataka uzitekeleze, bila shaka la kwenda kumsitiri Muislamu mwenzako litakuwa ni bora zaidi kuliko jingine lote, itabidi utoke uende ukashiriki kwenye msiba. Kwa utaangalia lipi bora zaidi, halafu hilo ndo utalichagua kwa ajili ya kulitekeleza. Kwa shekhe anasema pia watakhtara, na utachagua afdalaha, zile zilizokuwa bora zao katika hizo taa. Tayib. Lakini pia watataamal, na uzingatie, bihaiati asbabiha, namna ya sababu yake hiyo taa unayotaka kuifanya, litashtghila biha, ili ushughulike nayo. Kila taa ina sababu yake, ndio kama hivyo tulivyosema, labda kuna msiba. Sasa taa inayopatikana pale ni labda kwenda kuzika yule maiti, kumsalia yule maiti, halafu labda huku kuna jengine zaidi limekubana, labda unataka kusali hiyo salatu duha, lakini unahisi nikisali salatu duha kule kutakosekana utekelezwaji wa lile jambo, kwa sababu wewe ndio mtendaji zaidi, basi ni afadhali ukaiwacha hii kwanza ukakimbilia kwenye lile. Pia watataamala, na uzingatie, bihaiati, namna asbabiha, ya sababu yake, litashtaghila biha, ili ushughulike nayo. Tayib. Lakini shehe pia anaendelea kusema wala tada anka, Na wala usiwache atafakura, kufikiria, fi qurbi alajali, ukaribifu wa muda wa kuondoka ndani ya ulimwengu. Pia na hili katika fikra zako uliweke mbele ya macho yako kwamba muda wangu huenda wa kuishi ndani ya dunia hii umeshamalizika, ili usije ukawa na mipango mirefu ya kujipangia ya kutaka dunia. Pia anakwambia katika fikra unazotakiwa uzilete, pia ufikirie kwamba muda wako wa kuishi ndani ya dunia umeshafika mwisho wake. Kwa wala tadaa anka, na wala pia usiwache atafakura, kufikiria, fi qurbi alajali, ukaribifu wa muda, wa hululi lmauti, na kuteremkiwa na mauti. Hilo pia uliweke ndani ya kichwa chako kwamba mauti muda wote yataniteremkia, yatanifika na nitaondoka ndani ya ulimwengu kama huu. Fikra hii pia uwe nayo, kwa sababu ukikosa kufikiria kwamba mauti yatateremka muda wote, ndo hapo utapoanza kujipa matumaini ya kwamba wewe utaishi muda mrefu. Kwa unaweza kuingia kwenye dhambi kwa sababu tunasema mimi bado nipo, kumbe muda wako ndo kama anavyosema Shehe ushaisha, kwa sababu kadri ya maisha tunavyokwenda ndio siku zetu za kuishi zinamalizika, maana anavyosema kwenye Tabaraka dhil ula kule, wa ayyamul hayati ila nsilahi, siku zote siku za uhai ni zenye kumalizika. Kadri unavyoona siku imepita, maana yake ndo uhai wetu unamalizika. Kwa anasema pia hilo uliweke ndani ya mawazo wako, wa hululil mauti, na kuteremkiwa na mauti, alqati'i, yenye kukata, lilamali, matarajio. Ili pia uliweke sana kwenye kichwa chako, uone kwamba mauti yatakuja muda wote. Lakini pia jengine unalotakiwa ulifikirie, wa khuruji lamri, na kutoka kwa jambo, anil ikhtiyari, katika uchaguzi, kwamba mambo yako yote huwezi wewe kujichagulia ukasema mimi nipo na kwa nafanya hili halafu na hili nitakuja kufanya siku nyingine na hili. Hapana, useme wewe huna khiari ya kujichagulia jambo. Kila jambo la kheri lifanye na kila jambo la shari liepuke. Useme nitafanya dhambi hii kwa sababu dhambi hii Mungu mwenyewe anasema dhambi hizi ndogo ndogo anasamehe. Huijui dhambi gani inaweza ikaja kuingiza ndani ya hatari ya moto. Kwa hiyo huna khiari wewe ya kusema kwamba hili nitafanya labda la kheri, hili sifanyi, au labda hii dhambi nitawacha, hii siwache. Hapana. Na hiyo pia wanakuambia uifikirie sana, wa khuruji al-amri, na kutoka kwa jambo, anil ikhtiyari, katika uchaguzi, kwa maana wewe huna khiari ya kuchagua jambo lolote. Jengine pia wa husuli alhasarati, na kupatikanwa kwa masikitiko, wa nadamati, na majuto. Pia na hili ulete fikra kwamba endapo utaendelea kufanya uzembe katika taa na endapo utashikilia madhambi mpaka yakakufika mauti bado umo ndani ya dhambi na taa hukuzitekeleza, fahamu kwamba ni katika watu watakaopata masikitiko makubwa baada ya kufariki, na ndio watu watakaojutia sana. Sasa hili pia uliweke ndani ya akili yako, nisije nikafa nikawa katika wale watakaokuja kujuta, nisije nikafa nikawa katika wale watakaokuja kusikitikia wakasema rabbi rjiuni, Mungu nirejeze duniani, la'alli a'malu salihan, huenda mimi nikatenda mema, fima taraktu, katika yale niliyoyawacha. Hii pia unajikumbusha kwenye kichwa chako ili ujitishe mwenyewe useme hemwe nikafanye kheri, sije nikawa katika watu watakaojutia. Na dhambi useme hemwe niiwache dhambi hii, nisije nikawa katika watakaojutia walioshikilia madhambi wakafa vibaya. Kwa pia anasema na hii uilete na kichwa chako, wa husuli alhasarati, na kupatikana kwa masikitiko, wanadamati, na majuto, ili usije ukajutia. Pia watuli lightirar, na kurefuka kwa kudanganyika na dunia. Na fikra hii pia uwe nayo, useme isije ikawa katika wale watu ambao watakaodanganywa na dunia kwamba bado dunia ipo na mimi ninaishi, ndo kwanza nina miaka 28, 29. Hii Mtume alituambia umri wetu, umri wa umma wangu ni baina 60 wa 70, ni kati ya 60 na 70. Kwa ndo kwanza nina 28, hata sijakurubia huko umri aliotabiri Mtume. Lakini pia hujiambii kwamba kuna watu hao hao Mtume katabiri, lakini wanakufa tumboni kwa wazazi wao, au wengine ndo kwanza amezaliwa siku ya kwanza ya pili amefariki. Wewe una 28 ati unasema nitafika ile 60. Huyu alokuwa ndo kwanza yuko tumboni kwa mamake kafariki, mbona hakujipangia ratiba hizo, nitafika 60 au siku moja wamekufa? Hufikiri hivyo. Kwa pia anakuambia hii fikra uilete, watuli lightirar, na kurefuka kudanganyika na dunia.
Mawazo haya pia uwe nayo, useme kwamba nisije nikawa katika wale watu waliodanganyika na ulimwengu. Insha Allahu taala tutaweka hapa leo katika nasaha hizi za Alimamu Al-Ghazali. Kilichopaswa ni kwamba kila mmoja wetu aisikilize hii ratiba vizuri na ende nayo, na kwa vile hawa ni watu wa kheri na wao ndimo walivyopita katika njia hizo na ndo wakafika huko walikofika, basi inshallah nasi Allah atujalie tuweze kuyafuata haya na tuweze kufika nasi daraja ambazo wao walizifikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, napenda niwajulishe hasa hasa wale wapenzi wetu wanaotufuatilia na ambao wako tayari kutuunga mkono kwa hali na mali. Maelfu ya watazamaji wanaotufuatilia ni wapenzi wetu wale ambao wanatuunga mkono, ingawa wako wachache ambao wanatupinga, na ndo wale ambao tunawaona idadi yao ni ndogo sana, wanakuja kwenye comments na kutoa maneno machafu. Sasa hapa leo nazungumza na wale wapenzi wetu, wale ambao wanatufuatilia, ambao wako maelfu ya watu katika pande mbalimbali duniani. Taarifa ambayo nakuleteni ni kwamba tuendelee kuungana kwa pamoja ili kuendeleza hizi harakati zetu za kufundisha kheri na kuielimisha jamii, kuizindua na kuwafungua vichwa wale ambao wana ufahamu mbaya. Lakini ndani ya hili kunahitajika gharama, na kwa hivyo ombi letu ni kwamba tushikamane kwa hali na mali. Hivi sasa tumepata changamoto katika chaneli yetu na tumeshafungua chaneli nyingine, kwa hiyo tunazo chaneli mbili. Sasa tumepata changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba hatuna studio, bali hatuna pia vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu hizi. Kwa hiyo tunaomba unapoipata habari hii tu basi usichukue muda, isipokuwa utuchangie kile ulicho nacho. Ikiwa una vifaa unaweza kutuwasilishia kama vile laptop, kamera na vinginevyo, basi unaweza kutuwasilishia katika vifaa vya studio. Lakini kama huna uwezo huo, basi changia chochote ulicho nacho, hata kama ni shilingi 500 ya Kitanzania. Changia na inshallah itatufika, tutaitumia kwenye lile ambalo tumelieleza. Kwa hakika tuna hitaji kubwa sana na tunaweza tukayumba kabisa ikiwa tutakosa vifaa kwa kipindi hiki, kwa sababu vifaa tulivyo navyo ni duni na vimeanza kuleta ikhtilafu pia. Tunatarajia mtalipokea hili na mtatuma hivi sasa sadaka zenu katika namba zetu, na hatutarajii lichukue muda mkubwa kwamba labda siku 5 kutoka leo. Tunatarajia inshallah ndani ya siku hizi tulizo nazo. Lakini pia tuna lalamiko kwenye hili. Tunasikitishwa sana na pale tunapotoa taarifa kama hii, kwa sababu tulishatoa hapo nyuma bali tulifika wakati tukasitisha kabisa darsa kwa sababu ya kukwama na vifaa vilileta ikhtilafu. Sasa tunapotoa tangazo kama hili masikitiko yetu ni kwamba wale wapenzi wetu huwa hawajali, yani hawaonyeshi mshikamano. Kila mmoja anamtegea mwenzake, kila mmoja kwamba mwenzangu atachangia, kila mmoja anasema mwenzangu atachangia. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna anayechangia hata mmoja, kwa sababu kila mmoja akamtegea mwenzake. Na kwa hivyo kila anayepata taarifa hii basi awasilishe mchango wake kwenye nambari zetu hizo, au wasiliane nasi moja kwa moja inshallah, kama ana vifaa vyenyewe atuletee. Shukran sana wa jazakumullahu khaira.